Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa kampuni ya Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Na katika video ya leo nataka nizungumzie kwa nini unahangaika kupata wateja katika biashara yako. Watu wengi huwa wananitumia message, wananipigia simu, wananitumia message katika Instagram, Facebook, wananiambia Dr. Said, mimi nahangaika kupata wateja, nifanye nini nipate wateja? Nataka wateja katika biashara yangu, na struggle, what should I do? Okay? Na majibu yangu siku zote inakuwa inafanana. Nawaambia hutakiwi kutafuta wateja, wateja wanatakiwa kukutafuta wewe. So this is a different mindset ambayo unatakiwa kuwa nayo. Kama unaona unahitaji wateja kupata mafanikio, basi utakuwa hujaelewa somo. So unatakiwa kujiposition katika soko kwa njia ambayo wateja watakutafuta wewe. Lakini sasa swali linakuja, kwa nini mteja akutafute wewe? Who are you? Wewe ni nani? Una kitu gani cha kutoa? Okay? So kawaida mtu anayetafutwa kawaida ana kitu cha thamani cha kutoa, ndio maana mtu anatafutwa. Ukiumwa sasa hivi maradhi sugu, basi utaulizia nani, daktari gani hodari wa kutibu maradhi haya. Ukipata shida fulani, labda umepata kesi kali, umeshtakiwa, utauliza wakili gani mzuri hapa anaweza kunisaidia kutatua hili tatizo. So any problem you have, utakuwa unamtafuta muhusika aweze kusolve ile problem. Sasa swali linakuja, kama wewe utajiposition vipi ili watu wakutafute? So jambo la kwanza you need to understand is unatakiwa, you need to be a person of value. Unatakiwa kuwa mtu wa thamani, mtu mwenye kitu cha thamani cha kutoa katika soko, hususan kwa walengwa wako. Kama unawasaidia watu wanawake wanene kujenga shape zao za mwili, basi inabidi uonekane katika soko kama wewe ni mtu mwenye kuwasaidia wanawake hao kutatua hilo tatizo. So instead of thinking nitapata wapi wateja, okay, swala la kujiuliza nitoe value gani katika soko, nitoe nini katika soko ili nionekane mtu wa thamani, na ukishaonekana mtu wa thamani watu watakuwa wanakutafuta. So instead of uwe kama machinga unayezunguka na bidhaa au huduma mtaani kuwanunua product yangu nzuri itabadilisha maisha yako, ingia katika soko kwa kutoa value, waelimishe watu namna ya kutatua matatizo yao. Tengeneza video kama ninavyofanya mimi sasa hivi. Wapigie simu watu, sikiliza matatizo yao, give value katika soko. Ukitoa, then you will end up receiving. Okay? I hope utakuwa umefaidika na hii video. Kama umependa hii video usisahau kulike na kusubscribe, na hakikisha watu wako wa karibu vile vile unashare nao hii video na wao wapate kufaidika. Mimi ni Dr. Said Said, tutaonana katika video nyingine. Talk to you soon. Peace.